Mistake sana. Mimi nataka kusema kwamba George Kithi, siku nyingine ukiorganize show, husisha wasanii kama sisi wa kutoka Malindi, usihusishe mtu kama PDay. PDay ni mselfish. Baki kwake Njita ndo anajisifu. Sasa yeye lazima ajisifu sana, dhulumu majasho ya wasanii wenzake. Kusema kweli nimefurahia vile hii function imeorganiziwa, lakini sijafurahia kwa sababu sioni wasanii wa Malindi. Wale wasanii wa Malindi nawajua siwaoni. Umeelewa? Ni kwamba hii show kulikuwa na fitina ama ujelasi fulani ndani yake. Umepata point yangu? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mpigiwa leo. Na hii show vile inavyoonekana kama ilikuwa ni kwa wale maorganizer, wale watu ambao wameambiwa watafute wasanii wa Malindi, badala watafute wasanii wa Malindi wakaleta wasanii wa Watamu na Kilifi. Waone ile problem sasa. Ndio mimi nimekuja.
Pesa mitaa Kisauni.
Yela yela, niambie mwana.
Inakuwaje?
Poa poa sana, niambie vipi?
Upo, unajisikiaje leo?
Leo nasikia furaha sana, nasikia poa, nasikia bwana.
Leo nimeona umepiga performance pia na Twahir pale MCA wako.
Ya bwana, nimesikia raha sana maana ni promise nilisema siku moja lazima tutapanda juu na Mheshimiwa Twahir nifanye mambo, lakini nimeshukuru, nimefurahi.
Unajisikiaje vile umeona vijana wasanii wamekuja wamejitokeza wanapiga performance leo kama siku ya kurukisha mwaka?
Kusema kweli nimefurahia vile hii function imeorganiziwa, lakini sijafurahia kwa sababu sioni wasanii wa Malindi. Wale wasanii wa Malindi nawajua siwaoni. Umeelewa? Ni kwamba hii show kulikuwa na fitina ama ujelasi fulani ndani yake. Umepata point yangu? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mpigiwa leo. Na hii show vile inavyoonekana kama ilikuwa ni kwa wale maorganizer, wale watu ambao wameambiwa watafute wasanii wa Malindi, badala watafute wasanii wa Malindi wakaleta wasanii wa Watamu na Kilifi. Waone ile problem sasa. Ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna watu kama Mheshimiwa Twahir na ndugu yangu wa Kraba amesema lazima Mitaa Kisauni yawekwa, hao ndo ma icon, hao ndo ma legendary, kwa nini tuwawaacha? Yaani ni zare tu. Lakini mimi nasikia raha vile function inafanyika, lakini sisikii raha vile kwa nini msanii wa Malindi hayuko. Yeah.
Napenda sana huu mwaka wa 2023. Ni kitu gani kama mitaa ambao unasema unajivunia ama utakumbuka huu mwaka?
Huu mwaka mimi jambo la kwanza najivunia kwamba kupata mama mbunge na Mheshimiwa MCA Twahir ambaye wanajali wasanii. Ndio kitu nachojivunia kwa sababu ulikuwa sidhani kama hawaheshimiwa hawatapenda wasanii, lakini nimejua sawa waheshimiwa wanajua kama sanaa ni kitu poa na wasanii ni vyombo kitu muhimu kwa community.
2024 tunatarajia nini kutoka kwa mitaa Kisauni?
2024 tayari kesho tayari naachilia ngoma mpya ya Amo Kenya, naachilia ngoma mpya ya The Bomb, Diana The Bomb. Niko na wasanii kadhaa kadhaa ndaachilia ngoma zao kuanzia kesho hivi 2024, yes.
Oh, kwa hivyo yani mwaka mpya ni kuachia.
Kuachia kuachia.
Okay. Nimeuliza pia nani Amo kuhusiana na ile swali. Nzita alipost akasema kwamba yeye amepiga show nyingi na pia amepiga hela nyingi sana huu mwaka kuliko kila msanii yote Malindi.
Yawezekana ni kweli kwa sababu yeye jamaa yeye huwa yuko connection, ana connection na Mize. Wale jamaa Mize ayuko, ana connection na governor. Wale hutumwa wakaambiwa cheki, nendeni katafute wasanii wa Malindi wapate show fulani wa perform. Hawa jamaa hawataita wale wasanii wa Malindi, wataita mtu ambaye ana kama miaka 6 rekodi, yani ameacha usanii, wamdhulumu, wamuite, waombe cheki, njoo kuna show tukupate 1000, alafu uende zako. Sasa wewe msanii wewe si mambo yako kuimba. Sasa ukipata chance kama hiyo utakuja chukua. Sasa donzi kubwa linabaki kwake Njita ndo anajisifu. Sasa yeye lazima ajisifu sana, dhulumu majasho ya wasanii wenzake.
Unataka kusema kuna baadhi ya ubinafsi katika sanaa hapa Kilifi.
Nakwambia hivi, nakwambia mimi niko na mahasira kama mtu kama George Kithi. George Kithi mimi ni mhasolia kusema mambo kupiga kura. Ameorganize sheshe, amempatia rafiki yangu PDay. PDay ana wivu na mimi, hataki mimi kuni-involve. Ushapata point yangu kwa sababu asema ati mimi niko organize show Malindi, mbona simuiti? Mimi siwezi kumuita huku, hizi show tunazo organize huku ni za chama. Sisi wasanii tuko na chama chetu Mafode. Umeelewa? Na mimi kisha wanamwambia ikiwezekana nitaku, lakini ile show imeorganiziwa na mtu ambaye tunamfanyia kampeni. Sasa mtu kama mimi ananikanyagia, anatia hasira na mimi, siona anamfanyia yule George Kithi akose kura. Umeelewa? Amefanya mistake sana. Mimi nataka kusema kwamba George Kithi siku nyingine ukiorganize show, Husisha wasanii kama sisi wa kutoka Malindi, usihusishe mtu kama PDAY. PDAY ni mselfish.
Okay. Aminia sana, nakubali sana na napenda sana. So sisi shukrani sana pia kufika hapa kuona vijana wakipiga kazi, na tunashukuru sana pia kwa muda wako na happy 2024 mitaa Kisauni.
Pia mimi nasikia raha vile kazi unaofanya, mazee, vile unavyofanya mwanangu. Mungu akubariki, akupatie kama kutakuwa na sponsor ama promoter yote aje wasave na kamera kubwa kubwa, kompyuta ambazo ziko faster, ili nyinyi unajua vile mnavyofanya hivyo ndio mwafanya sisi pia tujulikane. Kwa hivyo mwanangu, yani big up.
Aminia sana.